Hello guys, what's up? Bwana, mambo ni aje? Tunaendelea kupeana zile series au zile update za apps au website ambazo zinatoa accurate score kwa watu wanaobeti. Yani zile kama una beti, mi always nitaendelea kukusisitiza kwamba hakikisha unachanganya website mbalimbali, unachanganya prediction site mbalimbali ambazo zinatabiri timu mbalimbali. Unakuwa na website hata tano sita, unatumia zile kuangalia wamefanyaje sambamba na mawazo yako. Sasa mimi nimekuwa nikiendelea kutoa series mbalimbali za kuonesha website mbalimbali ambazo zinatoa matokeo chanya. Sasa leo ninakuja na website nyingine ambayo sambamba na zile ambazo nishakupa nyuma, ninakuongezea hii pia, na yenyewe unaweza ukaitumia katika kubashiri kwako. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Cha msingi, kama hujatazama video zangu za nyuma ambazo zinaonesha sites mbalimbali, hii ni mojawapo tena na kuongezea. Unachotakiwa kufanya kabisa, utaingia katika simu yako ya mkononi kama unavyoiona hii ya kwangu, na utatafuta search engine yako. Kwa mfano mimi mara nyingi natumia hii search engine inaitwa Chrome. Hii hapa natumia hii search engine yangu inaitwa Google Chrome. Kwa hiyo nitaiclick na kuifungua namna hii. Nakumbuka lastly video ya iliyoisha niliwapa hii inaitwa Odd Trends, inaitwa Odd Trends. Ni moja ya application ambayo niliwaachia hapa watu na nadhani wanaendelea kuitumia. Kama hujaona video kama hii, moja hapo ambayo niliwapa watu ni hii inaitwa Odd Trends Prediction. Inatoa timu kadhaa hivi, kwa hiyo sio lazima ubeti timu zote, unachagua timu za leo, unaweza ukaangalia timu za zijazo, lakini pia utabahatika kuona timu zilizopita. Nafikiri unaweza ukaona last match, last ilikuwa ni lini? Hii ni prediction ya jana, yesterday. Nafikiri unaweza ukaona matokeo yalivyokuwa, na we mwenyewe unaweza ukaona kwamba kumbe hii iko accurate kiasi gani. Katika timu takribani kama 10 na kitu zilimisi mbili, kwa hiyo sio lazima tatu, sio lazima wewe uchague zote, unaweza ukachagua timu tatu mbili. Na nimekuwa nikisisitiza kwamba unavyofanya prediction usiweke timu nyingi, weka timu chache, weka hela nyingi. Hii ni app ambayo nilitoa last. Sasa leo nahitaji nikupe app nyingine ambayo na yenyewe itakufaa. Ukiwa ushaingia kwenye hii site yako hapa, unachotakiwa kufanya utatakiwa kubonyeza hapa na kuandika Soccer Picks. Soccer Picks ambayo unaona hapa inaitwa Soccer Picks. Nafikiri unaweza ukaona ni hivyo inavyofanana hapa. Andika hivi Soccer Picks. Ukishaandika hii Soccer Picks, nafikiri ukisearch itafunguka. Na tu search hapa. Ukisha search kama hivi itafunguka, na wewe utatumia hii ya kwanza. Hii ya kwanza inaitwa Soccer Picks and Prediction by soccerput.com. Kwa hiyo utaiclick na ukiclick itafunguka kama ifuatavyo. Muonekano wake wa ujumla ni huu hapa. Hizi timu zote ziko hapa ni za leo na ni za kubashiri leo. Kwa hiyo ukiwa na apps mbalimbali na application mbalimbali ambazo zinakuwa zinatoa na nilio, utakuja kuja kupata yani kwamba itakupa uhakika. Ukienda website hii, website hii, website hii, website hii, zote zikawa zinakupa matokeo yale, inakuongezea ujasiri kuona kwamba hii basi ndiyo sahihi. Kwa mfano ukizoom namna hii utakuja gundua betting tips today, betting anakuambia best betting ticket of the day ilikuwa leo tarehe 17 Septemba. Nafikiri nakwambia hapa kuna zipo category mbalimbali, unaweza ukachagua tu timu zako mbili. Kwa mfano hapa kuna best betting ticket of today ambayo anasema kuna AS Roma na Empoli ambayo amempa AS Roma ashinde. Kuna Real Madrid na Real Sociedad amempa Real Madrid ashinde kwa odds za hizi hapa. Lakini kwa match of today kuna hii Lyon na Le Havre kampa Lyon ashinde. Ukiangalia upande mwingine huu ni over ya 2.5, yani mechi itoe jumla ya magoli matatu kuendelea. Unaweza ukaona hapa kuna timu kama Arsenal, Everton, kuna hapa Mönchengladbach, kuna Fiorentina na Atalanta, kuna hii Villarreal, zote hizi kazipa over ya 2.5. Lakini pia kuna nyingine hizi za under ya 2.5 goals prediction, unaweza ukaona katoa hapa ambazo na zenyewe zina under ya 2.5. Kwa hiyo ni option yako, Ubeti normal au ubeti over ya 2.5 au ubeti under. Lakini at the same time kuna double chance prediction ambapo kwamba home ashinde au draw au away ashinde au draw ziko hapa, unaweza ukaona double chance prediction iko hapo, lakini kuna first half prediction kwamba kipindi cha kwanza tabiri za draw ziko hapa, lakini kuna goal goal, yani both team to score au no, unaweza ukaona hapa katoa, kuna timu hapa zinaonyesha both team to score ziko hapa, goal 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 predictions, lakini kuna half time and final time prediction na vitu, na mwisho ni correct score ambayo ameandaa ni Sevilla na Las Palmas ambayo ametoa correct score ni 2-1. Kwa hiyo ukiangalia hii utakuja kuona ina option nyingi. Kuna option ya kwanza, pili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Kwa hiyo unaweza ukaamua mojawapo au katika kila moja ukachagua moja moja, is you. Mradi usiweke tu, usikurupuke, angalia hii, angalia na mawazo yako, alafu ndio weke mkeka. Hii ni moja ya application bora na ambayo inatoa matokeo chanya. Cha msingi uitesti, unaweza ukaitesti uifuatilie, sio unaweza ukashangaa ukaweka leo labda ikagoma. Usiseme kwamba hii app ni mbaya, jaribu kuwa nayo katika zile tunasema katika zile website zako unazozitumia kubashiri, hii nayo iongeze katika bashiri zako. Naamini hii itakuja kukusaidia pia. Kama utakuwa na swali, maoni, mchango, ushauri, unaweza ukaniandikia kwenye comment na mimi nitakuwa wa kwanza kurespond. Hii inaitwa Soka Point au unaweza ukaita sokatips.com, unaweza ukaiona hapo. Thanks for watching, see you next time. Bye bye.